Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa mazungumzo yetu juu ya ibada ya ndoa, na leo inshallah tutazungumzia kuhusu hili neno ndoa. Ndoa kwa Kiarabu tumezoea nikah au akdi au zawaji, yote hii ni ndoa. Ndoa ina maana katika lugha na ina maana katika sheria. Maana ya ndoa katika lugha au nikah katika lugha ni maingiliano ya vitu viwili. Napotokea maingiliano ya vitu viwili, hii ndiyo nikah. Lakini katika sheria hii, haya ni mapatano ya kisheria baina ya mume na mke, au ni mkataba au ni makubaliano ya watu kwenda kuanzisha maisha. Hii ndio inaitwa ndoa. Na ndoa ina vitu viwili. Ndoa ina mke kutakiwa ridhaa. Yule mwanamke hutakiwa ridhaa. Inapokuwa kuna mtu amekuja anataka kumuoa yule mwanamke, baba ana haki ya kumuuliza binti yake, je, umeridhika kuolewa? Lakini huyu mwanamume huyu ndio mtu ambaye anachukua ahadi, anaapa kwa ajili ya kwenda kuishi naye huyu mwanamke. Na wakati mwingine kwa kutia msisitizo, utamuona yule muozeshaji anamwambia yule mwanamume zawajtuka wankahtuka, ambapo maneno yote mawili haya maana yake ni moja, lakini maana yake ni kama kumwambia na kuozesha na kukufungamanisha naye. Sasa pale inapotokea ikawa ahadi hii ulioitoa mbele za watu wakiwa ni mashahidi hukuitimiza, ukaifanya kinyume, hapa ndipo unapoanza kukosea, kwa sababu unapoozeshwa unaambiwa fulani bin fulani, umekubali kumuoa fulani binti fulani, na kwamba utakwenda kuishi naye kwa wema, na inapotokea tofauti baina yenu nyinyi utamrudisha kwao kwa wema, na utakwenda kumtekelezea mahitaji yake ya ndani na ya nje kwa mujibu wa sheria nafasi aliyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kufanya israfu wala kufanya ubakhili. Na wewe unaitikia naam au ndio mbele za watu. Na kuna wale ambao wanakuwa wanaambiwa Kiarabu, bado maneno ni haya haya, watakiwa wayafahamu. Pale unapoambiwa wani imsaku bimaarufi au tasrihi biihsan, kwamba utakwenda kuishi naye kwa wema, na ikitokea tofauti utamrudisha kwao kwa ihsan. Kwa hiyo mwanamume unachukua ahadi au kiapo tena kizito. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa akhadhna minkum mithaqan khalidha, na mkachukua baina yenu ahadi iliyokuwa nzito. Lakini panapoanza makosa ni pale watu inapotokea tofauti baina yao, na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili akalizungumza kwa kulikanya. Allah akasema, wa kaifa taakhudhuna, vipi nyinyi mnawanyang'anya, mnavichukua vile mlivyokuwa mumewapa. Mtu unapokuwa katika mapenzi na raha zako, mke wako umempa mahari, mke wako pengine umempa nyumba, pengine umemnunulia gari, pengine umempa vingi tu vya kumpa, lakini ikitokea tofauti, wewe unaanza kutaka kuvichukua na kumnyang'anya. Allah akuuliza, vipi utavichukua vitu hivi? Allah asema wakad afdha ba'dhukum ila ba'dhi, na mumeingiliana nyinyi baadhi yenu kwa baadhi. Na wanawachuoni wanasema muingiliano huu ni muingiliano ule wa chumbani. Mwanamke ambaye ulikaa naye faragha, mulikuwa chumbani peke yenu, mkivua nguo peke yenu, tendo ambalo huwezi kulifanya mbele ya mtu mwingine, uliweza kulifanya mbele ya mke wako, kisha wewe mtu huyu uje umnyang'anye, na muliishi na mkazaa na mlikuwa na mapenzi na furaha na kila kitu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipotukumbusha akatuambia, wa akhadhna minkum mithaqan khalidha, na mulichukua ahadi nzito baina yenu, vipi mnataka kuivunja ahadi hii? Kwa hiyo ni lazima tufahamu tunapoingia katika ndoa, hii ndoa maana yake ni nini? Katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia akatuambia, fattaqullaha fi nisai, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala juu.
Juu ya wanawake au katika wanawake. Mnapokuwa mwaishi na wanawake, muogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Kwa nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innakum akhadhtumuhunna biamanillah, kwani hakika nyinyi mumepewa au mmewachukua hawa wanawake kama amana kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu waozeshwa msikitini, watu wakikushuhudia, ukapewa binti ya watu, mtu ambaye alikuwa akiishi na mtoto wake akakukabidhi wewe, akukabidhi kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia hadithi hii kwa kusema wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mukahalalishiwa tupu zao hawa wanawake kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Baba ambaye pengine angekukuta barabarani akagombana na wewe, leo baba huyu anakusherehekea na anakupa binti yake kwa ridhaa yake, kwa jina lake, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi ni vitu ambavyo kama watu watavitambua wataviheshimu. Na watavitambuaje? Lazima kuna mahali turudi ambapo tumepaacha. Zamani wazee wetu walikuwa mtoto wa kiume anapokuja ataka kuoa au anapoambiwa, zamani mara nyingi watoto wa kiume wanaambiwa, sasa bwana, wewe ushakuwa mtu mzima, tukutafutie mke au utafute mke. Mtu anakaa chini, anaelezewa vipi namna ya kuishi na mwanamke, maisha yakoje, ugumu wake ni upi, wapi watakiwa uvumilie, wapi watakiwa hivi. Hali kadhalika mabinti walikuwa katika majumba wakifundishwa namna ya kuishi, namna ya kuangalia nyumba zao, namna ya kuangalia watoto, namna ya kupika, namna ya kufanya mambo mbalimbali. Lakini siku hizi hakuna maandalizi ya baba mtoto wake anapotaka kuoa ni kutafuta walima kwenye holi kubwa, akapika makaramu yenye manyama mengi na majuisi na masoda mengi. Akenda msikitini ni mahalua mengi na masambusa. Haya ndio maandalizi na kualika watu kwa ufahari. Ukenda kwa upande wa wanawake hali kadhalika, mama shughuli zimempata kutafuta veli, mama shughuli zimempata kutafuta kitchen party, mama shughuli zimempata kutafuta hina party na manguo na mabegi na madhahabu. Haya ndio maandalizi ambayo hayasaidii kitu katika ndoa baadaye. Lazima tuwaandae watoto wetu kwanza kwa kuwasomesha na kuwaelimisha. Nakumbuka katika hadithi moja ndefu, nitaizungumza kwa kifupi. Walikwenda mababa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mabinti zetu waishakuwa watu wazima pale Madina, twataambia waolewe, hawataki kuolewa. Akaambia niitieni hawa watoto wenu. Walivyoitwa wale mabinti wakamwambia ya Rasulullah, tueleze haki za mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza haki za mume ni A, B, C, D, akamwambia sisi hatuja kuwa tayari, ngoja kwanza tukazisome tuzijue. Leo mabinti wa sasa akishaingia kwenye TikTok na WhatsApp na Facebook na nini, yeye akishajua kuchati na kutongozana na mwanamume ashamaliza, huyu yuko tayari ataka kuolewa. Nakumbuka kisa kimoja, kuna bibi mmoja Allah Abrahamu alikuwa amekaa na wajukuu zake akiwaambia maneno haya, awaambia mume ni tamu ya mdalasini. Yani ule mdalasini asili yake ukiutafuna utausikia una sukari halafu wawasha. Kwa hiyo katika maisha ya mume na mke kuna utamu na kuna uchungu pia, kuna kuwasha pia. Vyote hivi watu watakiwa wavivumilie. Watavumiliaje? Angalau tuwasomeshe, tuwasomee, tuwaelekeze ili uende katika maisha mazuri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie watoto wetu na sisi wenyewe katika ndoa zetu tuwe wenye kufahamu maana ya ndoa na tuwe wenye kuvumilia katika ndoa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.